Awali ya yote ninapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu aliyetupatia uzima na kutuwezesha kufika hapa. Pia ninawashukuru nyinyi wenyewe binafsi mmoja mmoja kwa kuitikia wito wa kufika hapa katika hafla hii fupi ya kukabidhi leseni ya utangazaji kwa kituo cha kwanza cha luninga jijini Dodoma. Mamlaka yetu ya mawasiliano ni msimamizi katika sekta zote za mawasiliano hapa nchini zikiwemo za simu, internet, maudhui ya utangazaji na huduma za posta. Katika kusimamia sekta hizi, tuna wajibu wa kutoa leseni zikiwemo zile za maudhui ya utangazaji, na tunahakikisha kwamba maudhui hayo yanayotolewa yanazingatia vigezo vilivyokubalika kisheria, kikanuni, kiweledi, kimaadili na hata katika masharti ya leseni zenyewe yanayotolewa. Hii inamaanisha kuwa kituo cha Dodoma TV ni kituo pekee kitakachotoa huduma ya utangazaji kwa njia ya televisheni kikianzia katika kanda yetu ya kati. Maudhui ya kituo hiki kwa kiasi kikubwa tunatarajia yatakuwa na mwelekeo wa makao makuu ya nchi na kipekee mkoa wa Dodoma, wilaya zake na viunga vyake. Kisema viunga Ilazo, sijui Njedengwa, sijui tunataka tuone wale watu wa kule Njedengwa nao wakivinjari kwenye TV yao kule Ilazo, Kinyambwa na kadhalika. Rai yangu kwa watoa huduma wote wa kanda yetu ya kati ni kuomba mumpokee mtoto wetu mpya, kumshika mkono asianguke, bali akuwe na afya njema na aendelee kuongeza tija katika familia yetu ya tasnia ya habari hapa Dodoma na kanda ya kati kwa ujumla wake. Kituo mahiri cha utangazaji kinajitanabaisha kwa aina ya maudhui kinachotoa kwa wasikilizaji wake. Garbage in, garbage out. Ndio essence ya hii statement hapa, kwamba tunajitanabaisha kwa maudhui tunayotoa kwa watazamaji wetu. Ninatoa rai kwa vyombo vyote vya utangazaji hapa katika kanda yetu ya kati kutoa habari kwa kuzingatia weledi, taaluma na miiko ya utangazaji ili kuwafikishia taarifa wasikilizaji wetu na kuliwezesha taifa letu kusonga mbele kiuchumi, kijamii na kiutamaduni na kimaendeleo. Katika mtazamo wa kisasa, vyombo vya habari vinaonekana kama ni muhimili wa nne. Sasa ukiwa muhimili wa nne, lazima ushike panga lako vizuri ili usije ukakata shingo za watu ambao hawana hatia. Unaona? Utashikaje panga lako vizuri? Ni kuhakikisha kwamba unatoa habari zinazochochea kukua kwa uchumi, jamii yetu kupata maendeleo na hata utamaduni wetu kuimarika, kwa sababu mnafanya kwa entertainment. Sasa entertainment unapofanya na maadili ya Kiingereza au ya Kifaransa, wakati wewe una ya kwako ya Kingoni, ya Kichaga, ya Kisomali, kwa nini usiyafanye hayo? Ndio maana tunatakiwa tuliwezeshe taifa letu kusonga mbele katika hizo nyanja tatu. Aidha, ikumbukwe kuwa uhai wa chombo chochote cha habari ni kutafuta habari sahihi kutoka kwenye vyanzo sahihi ili kuhabarisha umma kwa usahihi bila kupotosha. Nina imani kuwa kituo chetu cha Dodoma kitaongeza chachu ya utangazaji ndani ya jiji letu la Dodoma, viunga na wilaya zake, na hatimaye kuzalisha ajira kwa Watanzania na kukuza tasnia nzima ya habari hapa nchini.
Tunashukuru sana Mamlaka ya Mawasiliano kwa ushirikiano mkubwa ambao tumeweza kuupata tangu tulipokuwa tunaanza mchakato huo wa kuweza kuwa na Dodoma TV. Dodoma TV dira yake ni kuwa chanzo cha habari kinachoaminika, na dhima yake ni kuunda maudhui yenye ubora kwa ajili ya watazamaji wetu, kusaidia kupaza sauti zao kwa kutumia ujuzi wa kitaaluma na kuhakikisha kuna uendelevu wa muda mrefu.
TV ni tofauti sana na redio. Kwa hiyo huwezi 24 hours mtu mmoja, sisi kama chombo cha habari tuseme tutaweza kucover hizo content. Kwa hiyo tunataka kuexport content ambazo zina maudhui mazuri ili yaweze kunufaisha wakazi wa Dodoma, lakini na Tanzania kwa ujumla wake, kwa sababu mkoa wa Dodoma kwa sasa ni mkoa ambao unakuwa unatembelewa na watu wengi.